Wapenzi wa Bunge, mambo vipi? Karibuni tena katika chaneli yenu ya Original East Media. Kama kawaida, sisi ni wazee wa latest tea and what's going on mtandaoni. Basi siku ya jana na ni siku ambayo picha za babake Diamond Platnumz zilitrendi sana alipoonekana akidaka matatu maarufu kama daladala nchini Tanzania akiwa amebeba gunia la dagaa. Ni story ambayo ilisambaa sana mtandaoni na watu wengi wakaanza kuquestion, wakasema kwamba Diamond na babake wanaishi dunia mbili tofauti. Of course tunajua kwamba Diamond Platnumz na baba yake hawana mahusiano mazuri, na hii ni kwa sababu kubwa ni kwamba Diamond Platnumz anadai kwamba babake alimtelekeza kipindi akiwa mdogo, na tukumbuke kwamba juzi kati Queen Darleen pia naye amefukuzwa kwenye swala zima la nyumba, kodi alikosa na akarudi kwa Usinza. So ni kitu gani kinaendelea Wasafi? Lakini baada ya kuwa skendo moja after another, kwamba skendo ya kwanza ya Queen Darleen kufukuzwa kwenye nyumba na skendo ya pili ya babake Diamond kuonekana na gunia, basi Diamond akaamua kudivert attention na kuweza kuposti video ya Zari the Boss Lady akiimba na mtoto wake na akicheza ua. It was kind of Diamond anajua kucheza game kwa sababu nao alitegemea kwamba watu wengi wangeongelea swala zima la Diamond kumposti Zari na kusema roho zangu, roho yangu, lakini bado watu wamebaki pale pale kwenye swali zima la kwamba ni vipi Diamond Platnumz anamwacha baba yake aweze kupanda public transport, tena especially sio tu public transport zinazojulikana, tunaongelea daladala zile za Uswazi, huku akiwa amebeba gunia la dagaa. Ikumbuke kwamba hivi sasa tunavyoongea mimi na wewe, babake Diamond anauza dagaa sokoni, yaani ni mtu ambaye anaenda anafuata dagaa huko baharini na anaziuza sokoni na ameonekana amebeba hilo gunia. Kitu kingine tukajiuliza kwamba hawa wasanii maisha yao yakoje, kwa sababu juzi kati Queen Darleen alivyofukuzwa kwenye nyumba alijitapa na akasema kwamba mamangu aliniachia nyumba Sinza, babangu ana nyumba Kagera na mambo mengine yote. Je, mtu kama Queen Darleen anakosa 1 million kumfungulia babake duka la pale nyumbani hata kama la kuuza sabuni, sukari na mchele? Hilo ni swali ambalo watu wote mimi na wewe tumebaki tunajiuliza. Kitu kingine pia tukasema kwamba Diamond alisema analipia mtaa mzima nyumba na lakini dada yake nyumba moja tu imeshindwa kumlipia. Kitu gani kinaendelea? Na pia swali lingine ambalo watu wote DM wakanifuata kuniuliza wakasema, hivi hisi kweli Diamond hata kama amemsusia baba yake ile tu zawadi ya kumzaa anashindwa kumpa milioni 2 baba afanye biashara? Kwa sababu kama ni biashara ambayo baba yake anapenda, let's say ni kuuza vitu, basi amfungulie kaduka tu ka milioni 2. Tunaongelea duka la sukari, mafuta ya kupima, hivi vitu vidogo vidogo, ili babake asimwaibishe kwa kitu kama hiyo. Kwa hiyo hiyo picha iliyosambaa mtandaoni ambayo tunawaonyesha hii ya babake Diamond akiwa kwenye matatu amebeba gunia la dagaa, ndiyo sababu kubwa ya Diamond Platnumz kuweza kuhua hiyo skendo kwa kutumia video ya Zari, lakini bahati mbaya hiyo skendo imebackfire na hamna mtu yoyote ambaye ameput interest kwa what Diamond ameposti kuhusu Zari roho yangu, kwa sababu tunajua Diamond na Zari it's official kwamba ni it's over, there is no relationship. Diamond ako na engagement huku down, yani ambaye side chick wake wa sasa hivi, yani alo replace nafasi ya Hamisa sasa hivi, side chick yake ni mwanadada Aliyah. Na kitu kingine ambacho kimetufikia kwenye dawati letu ambao tunajiuliza na tunazidi kufuatilia huo umbea ni the fact kwamba mwanadada Aliyah anatongozwa na Mbosso. So kama Aliyah anatongozwa na Mbosso, Diamond atachukuliaje hili swala? Kwa sababu sisi wambea huwa tunaongea, baadaye huwa yanatoka nje. Mtu anaweza kaona sisi tunazusha, alafu baadaye akitoka tunakuja kuambia kwamba tuliwaambia. So huyu Aliyah ambaye sasa hivi ndo kama Hamisa MOBETTO wa Diamond, yani ni side chick anayefichwa, itakuwaje? Itakuwaje Diamond akijua kwamba Aliyah pia anatongozwa na Mbosso, na Mbosso naye kwani hajipendi? Mademu wote alionao watoto karibu watano, kwa nini anaenda kutongoza demu wa bosi wake? Ilikuwa ni pombe ama ni nini? Mimi na wewe hatujui, lakini baki hapa hapa kwa Original Media, tutaendelea kukupa update za stori zote, ila tu ni kwamba Diamond alijaribu kudivert attention kutoka kwa babake kwa kumposti Zari na ime backfire, wambea tumeigundua. Mpaka wakati mwingine, Sister Original Media, please hit subscribe button, notification bell na ubaki hapa hapa kwa umbea unaofuata. Bye bye.